Hata kwa kuona mwanangu ile Bonanza. Mechi imekuwa leo ni dabi. Hii ni dabi ya Tanzania. Hii dabi sio Kariakoo. Dabi ya Kariakoo maana ni Dar City pamoja na Simba tu.
Kwa hiyo Simba ni timu ya kawaida tu.
Wewe. Sio Simba timu ya Simba timu chipukizi kama Azamu.
Wanacheza na Al Ahly.
Sikiza, kwani Al Ahly hatuwezi kucheza nao? Hatuko ni moja. Tumwambie hivi. Hawa National ambao mnaona wewe bora. Sisi tumekutana na National 2012. Anakuwa bingwa kabingwa. 2012 kama hujui. Anakuwa bingwa mwaka 2015 National. Mara mbili mfululizo anakuwa mabingwa barani Afrika. Unaelewa sijui? Tunakutana naye hapa tarehe 1 kama ukumbuke. Tarehe 1 No, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2014 hapa Kanavati ya goli 1-0. Hiyo National ya moto wa kina Goma. So hii ambayo ya corona. Hii National ya corona, sema hii National hii imechoka. Hii kama mimi kama mmechoka, tupe kundi nayo moja. Tarehe 2 hapa Benjamin Mkapa. Huyu ana pointi zangu 6. Kaka, mpira si mchezo wa wazi.
Mwalimu.
Nakwambia mpira mchezo wa wazi. Nilikwambia msimu uliopita Yanga hii ndio bora kuliko Yanga iliyopita katika msimu wote. Nikakwambia Yanga acheza finali, acheza finali. Brother, nakwambia hivi katika nchi hii timu ambayo ni dhaifu katika mashindano ya kimataifa ni Simba. Kwa statistics zozote, kwa mfano Simba ameenda kabingwa kwanza 2018. Kacheza mechi 16 nje za kabingwa 16 pamoja na shirikisho. Kafungwa mechi 12, kafungwa mechi 12. Sasa na wastani asilimia 75. Katoa sare 2 tu kama hujui. Katoa sare na Al Merrikh pamoja na Legend Marine. Kafungwa, kashinda mechi 2 tu. Kashinda na Vipers, kashinda pamoja na nani? Na Vita. Mechi 2 kwa Simba na wastani wa asilimia 12.5 kushinda, ambao kwa sisi walimu hiyo ni F. Unaelewa sio? Kwa timu ambayo imefungwa ukanda wa CECAFA kuliko timu yoyote, timu ambayo imefungwa mashindano ya kimataifa ni Simba Madunduka. Ndio timu ambayo imefungwa. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu, unabishana na takwimu. Unaelewa sio? Timu ambayo ni dhaifu ukanda wa CECAFA, nchi zote za CECAFA, sijui Nkana, si nani, Mamelodi, si So Yanga unasema masiara nini?
Yanga.
Timu ambayo imefanya mafanikio yani ndani ya msimu mmoja, timu ambayo imetabara kubwa barani Afrika ni Yanga. Ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi timu yoyote. Mechi 8 nafanya Yanga ni Yanga kimataifa.
Kwa hiyo hali anakuja Tanzania.
Wewe ataomba po.
Tutakuita hapa ujue.
Sikiliza, ataomba po hapa brother. Nimeona anapocheza na Madunduka vile wakicheza vile vile, labda abadilike. Mimi nakwambia nachukua pointi 6, nampiga nje ndani. Yaani napiga kama ngoma, yaani kama nimekodi.
Kwa heri.
Kwa heri, karibu tena mzee baba.